Ndege za kivita za Israel zilishambulia Gaza mara kwa mara usiku kucha kabla ya shambulizi la ardhini la kung'oa Hamas, huku rais wa Marekani Joe Biden akielezea shambulio la kushtukiza la kundi la wanamgambo wa Palestina dhidi ya Israel kuwa ni uovu mtupu na kutoa onyo ambalo inaonekana kuwalenga wafuasi wake wa Iran. Israel ilisema makumi ya ndege zake za kivita zilishambulia zaidi ya shabaha 200 katika kitongoji cha mji wa Gaza ambacho ilisema kilitumwa na Hamas kuzindua wimbi lake la mashambulizi ambalo halijawahi kushuhudiwa. Wanajeshi wa Israel wamewaua takribani wapiganaji 1000 wa Kipalestina waliojipenyeza kutoka Gaza katika uvamizi ulioanza mwishoni mwa juma, na wameimarisha jamii zote za nchini Israel huku uhasama ukienea katika maeneo mengine, jeshi lilisema. Wizara ya Afya ya Gaza imesema takriban watu 950 wamewaua na wengine 5,000 kujeruhiwa katika eneo la pwani lenye watu wengi tangu Jumamosi, wakati watu wenye silaha wa Hamas walipovamia maeneo ya kusini mwa Israel katika shambulio baya zaidi la wanamgambo wa Kipalestina katika historia ya Israel. Jeshi la Israel limesema idadi ya vifo nchini Israel imefikia 1,200 na zaidi ya watu 2,700 wamejeruhiwa. Tumepata hasara kubwa sana, msemaji wa jeshi Lieutenant Colonel Jonathan Conricus alisema katika mkutano wa video kuhusu X ambayo zamani ilijulikana kama Twitter. Wahasiriwa walikuwa raia wengi sana waliopigwa risasi majumbani, barabarani au kwenye karamu ya densi ya nje. Waisrael wengi na wengine kutoka nje ya nchi walikamatwa na kupelekwa Gaza kama mateka, baadhi yao wakionyeshwa kwenye mitandao ya kijamii, wakionyeshwa gwaride mitaani. Kiongozi wa zamani wa Hamas Khalid Mashal aliitisha maandamano katika ulimwengu wa Kiarabu siku ya Ijumaa kuwaunga mkono wa Palestina katika taarifa iliyorekodiwa iliyoonekana na Reuters. Waziri wa usalama wa Israel alisema anaongeza kasi ya utoaji wa silaha katika raia wenye leseni. Waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant akizungumza na wanajeshi karibu na uzio wa Gaza siku ya Jumanne alisema Hamas ilitaka mabadiliko na itapata moja. Kilichokuwa Gaza hakitokuwepo tena. Tulianzisha mashambulizi kutoka angani, baadaye pia tukatoka nchini. Tumekuwa tukidhibiti eneo hilo tangu siku ya pili na tukio kwenye mashambulizi yanaongezeka tu. Mashambulizi ya ardhini yana hatari kwa Israel, haswa kwa maisha ya mateka wengi wanaoshikiliwa katika ukanda wa Gaza. Sasa sisi kama ZTV tutakuwa karibu kabisa kukuletea taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa tukikupatia katika chaneli yetu pendwa kabisa, na cha muhimu kabisa ni kuweza kusubscribe chaneli yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare, lakini vile vile na kuachia picha mbalimbali ambazo zimeweza kuleta madhara makubwa sana katika ukanda ule wa Gaza kufuatia vita hivyo vya Waisraeli na Wapalestina. Na hii ni ZTV.